Ni vitanda 20 pamoja na viti 20 vilivyotolewa katika shule sekondari ya Pasiansi iliyopo manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza na mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi Leonard Qwihaya. Msaada huu ni chachu na hamasa kubwa ya kuhakikisha kwamba shule ya sekondari ya Pasiansi inaendelea kufanya vizuri kitaaluma na hivyo kuendelea kuwa kinara katika ufaulu mzuri kwa ngazi za kidato cha pili na hata ikiwezekana kwa kidato cha nne.
Tupokee mtu yoyote anayeleta maendeleo. Lengo letu ni maendeleo. Kulikuwa kuna uhaba wa vitanda. Hivi vitanda vimekuja, ni wana CCM peke yake ndio watakaolalia? Sasa kama nimeweza kujenga madarasa, Iringa kule, mimi natafuta nini? Haya, Kateshi nimepeleka misaada kule, mimi naenda kugombea nini huko? Sasa hata nyumbani wazee tunazuriana, eh? Mimi ninachokiomba kila mtu atimize wajibu wake. Wewe Omari, fanya kazi yako ya udiwani katika kata yako. Mbunge atafanya kazi ya ubunge katika jimbo lake. Mimi mneki wa taifa naenda mpaka Zanzibar. Juzi juzi nilikuwa Zanzibar, tena nilikuwa namwakilisha mwenyekiti, kwa sababu mimi ni mneki wa taifa, sina mipaka. Ila nikienda Rwanda, nikienda Kenya nakuwa nimevuka mipaka, lakini ndani ya nchi sina mipaka. Nataka niwaambie kitu kimoja, kwa sababu nimeona hapa wataalamu tulionao ni walimu peke yake, hao wengine asilimia kubwa ni wana ndugu zangu wa Chama cha Mapinduzi. Sasa nikitaka kuwaambia ndugu zangu wa Chama cha Mapinduzi, sasa hivi 2024 mwaka huu tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu ni mgumu kwa sababu moja, unajua kila zama na wakati wake. Awamu ya tano ilikuwa na mambo yake. Awamu ya sita ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan yana mambo yake. Kama amefikia hatua ya kuita wapinzani na kukaa nao meza moja na kuwafutia kesi zao zote, sisi tukijidanganya au tukiwaambia kuwa uchaguzi utakuwa wa ujanja ujanja, mtakuwa mnajidanganya. Hivyo ndugu zangu, ninachowaomba tujitahidi sana kutafuta wagombea wanaokubalika. Mambo ya huyu ni ndugu yangu, huyu ni mwenzangu, huyu ni rafiki yangu, tuyaache, sio kipindi hiki. Kama tutachagua viongozi ambao hawakubaliki, nyekundu itakuwa nyekundu na nyeusi itakuwa nyeusi. Wewe ukichagua, tukiwapendekeza watu ambao hawakubaliki, watapigwa, na wakipigwa tunaumia sisi wana CCM. Hakuna kitu kibaya kuitwa mpinzani. Hili dola tumelizoea karibia zaidi ya miaka 60 sasa, tunaona kama ni kitu cha kawaida, lakini ukitaka kuuliza, nenda Kenya, kulikuwepo na chama kinaitwa KANU, kama kipo hakipo hapa. Tukija tukapigwa, tutasambaratika. Hizi ofisi zote za CCM, uwanja wa CCM wote vitakuwa mali ya serikali, mali ya nini. Kwa hiyo tusije tukafanya makosa, kwa sababu uchaguzi wa serikali za mitaa ndiyo dira. Tena mimi ninaweza nikasema, kwa mimi Mkristo, naweza nikasema ni kama vile Yohani Mbatizaji alivyotangulia kuja kutengeneza mapito. Hivyo huu uchaguzi wa serikali za mitaa ni mapito, tunataka ndio maandalizi ya 25. Kwa hiyo tukifanya makosa Kuweka viongozi ambao hawakubariki kwa mapenzi yetu tu, tutakuwa tumefanya makosa makubwa. Kama mtu unamjua, hata kama sio mwana CCM, kazi yako wewe kama kiongozi, kama wewe mwana CCM, nenda kakae naye, mrubuni, mshawishi aingie ndani ya Chama cha Mapinduzi, alafu na kesho msimamishe kuwa mgombea wa nafasi hiyo. Lakini tofauti na hapo, wakiichukua wapinzani wakamsimamisha, tunapigwa.
Mimi nitamtafuta mdhamini yeyote atakaye kuja kututengenezea hali ndani ya kata ya nini. Na nyinyi wajumbe wa bodi mkipata mwe mnaleta. Mkileta kokoto alhamdulillah. Ili mradi Kawekamo isonge mbele, kwa sababu ndani ya manispaa ya Ilemela katika shule za serikali wilaya hii na kata hii ndio inatoa shule bora ya kwanza na ya pili inatoka hapa. Pigeni makofi kwa. Lakini haya maendeleo hayawezi kuja kwa mtu mmoja. Maendeleo haya lazima yaje, lazima tuunganishe nguvu kwetu sote tuwe wamoja. Ndio maana ufaulu unafanyika kwa hawa walimu. Hapo ukicheza na mwanafunzi ni bora ucheze na mke wa mtu. Ukicheza na mwanafunzi kwenye hizi shule mbili, Pasiansi na Kilimani, yani bora wewe uhame. Mheshimiwa Mneki, kama unakumbuka nilikutumia message. Tuna bweni la shule ya Kilimani, yule mwalimu mkuu yuko wapi na staff yako? Wamekuja staff yako wengine?
Wako kwenye kikao, nimeona niwaache kule mimi.
Ile shule kuna wahuni walifanya hujuma mara mbili, wamepona kuichoma, lakini safari hii paliungua moto, bweni likateketea lote na watoto wakaunguliwa madaftari na nini, lakini tulipatapata misaada kutoka kwa wadau. Pale tuna shida sana. Kule shule ya msingi ndio sisemi. Kule shule ya msingi watoto wamepandiana mpaka mabegani, wazazi wananunua sabuni mpaka wamechoka. Siku hizi wanapanga foleni kwa diwani kuja kuomba sabuni. Wale walimu wakuu wa shule wako wapi? Mratibu. Walimu wakuu wa shule za msingi wako wapi? Upo wewe mwakilishi wenzako. Tuna shule mbili pale, Kilimani na Pasiansi. Kwa hiyo matatizo yetu sisi wanakawekamo tutayatatua sisi wenyewe ndani ya kata ya nini? Tulijenga ile zahanati kwa kuchanga changa. Tumejenga hiyo misingi kwa kuchanga changa. Tunajenga madarasa kwa kuchanga changa. Serikali inakuja kumalizia.
Kuna mtu anayetoa msaada alafu nafsi yake inafurahia ule msaada anaotoa. Lakini kuna mtu anatoa msaada kwa sababu ya kitu fulani alafu nafsi yake inafanyaje? Inauma. Ndugu yetu Mahenda Qwihaya, ukifuatilia YouTube, yani ukitaka kumjua vizuri, nenda tu pale YouTube andika Leonard Mahenda Qwihaya. Utaona misaada ambayo ametoa katika nchi hii. Sawa sawa? Na anapotoa msaada nafsi yake inafurahia ule msaada. Tunahitaji watu wa aina hii kwa sababu vitabu vya Mungu vinatuambia Mathayo 9:5 inasema heri wapatanishi maana hawa nao wataitwa wana wa Mungu. Tunaye mwana wa Mungu hapa ambaye tumeletewa na Mungu. Kama Ilemela tutashindwa kumtumia, wilaya zingine na mikoa mingine Tanzania itafanyaje? Itatumia. Ni fursa yetu, ni wakati wetu kumtumia kwa sababu ameletwa na Mungu kwetu, na bahati nzuri Mungu alifanya azaliwe Ilemela na alikuwa na sababu yake. Lakini wapo baadhi ya watu ambao wana makusudi yao. Qwihaya anapotaka kutoa misaada, wao wanaiziwia ile misaada kwa interest zao na kwa sababu zao. Kuna usemi unasema Ilemela ni yetu, tushirikiane. Jamani, Ilemela inaweza kujengwa na mtu mmoja? Tunapopata watu wa kuichangia Ilemela kwenye maendeleo, sisi wote tunapaswa kuwa nyuma yao.
Kwanza nikupongeze sana Mheshimiwa Mneki. Nikupongeze kwa kuchaguliwa kwako. Tena si kwa kuchaguliwa tu, kwa kuchaguliwa kwa kura nyingi. Kwa watu wote waliogombea umewajua wale wote wakiwa mawaziri, yeye ndiye aliongoza kwa kura nyingi, kura 845. Hongera sana kwa upande wa wanaume.
Kupatikana kwa msaada huu tunashukuru sana, ni moja ya maendeleo ambayo tunataka ili tupate tujenge taaluma, kwa sababu tukipata hosteli wanafunzi wakawa wanafundishwa hata usiku wanajisomea, yani tunapandisha taaluma.
Ili wanafunzi wetu waweze kufanya nini? Kusoma na kufaulu vizuri.
Kwa ufaulu wa wanafunzi kupata tija ni kutokana na vitu kama hivi. Wanafunzi wanapopata muda wa kujisomea usiku, mchana, inaongeza tija kwao. Kwa msaada huu tunashukuru sana, tumefarijika. Yaani kama wazazi, kama wapenda maendeleo wa kata yetu ya Kawekamo, ni jambo la faraja sana ambalo wote tunastahili kushukuru, kumpongeza MNEC kwa jambo kubwa alilolifanya.
Shule ya sekondari Pasiansi ina hostel ya wazazi ambayo ina uwezo wa kubeba wanafunzi 120. Lakini tulikuwa tuna changamoto ya upungufu wa vitanda. Kuanzia mwaka juzi, mwaka jana tulikuwa tuna upungufu mkubwa. Lakini tunashukuru MNEC wa taifa kwa kutusaidia vitanda 20 ambavyo sasa vitaenda kupunguza changamoto iliyopo. Na baada ya vitanda hivi kupatikana, sasa tuna imani shule itaendelea kufanya vizuri kitaaluma na watoto wataendelea kupata ufaulu mzuri na wataendelea kuwa na mazingira mazuri ya kujifunzia.
Kwa kupatikana kwa hivi vitanda vimetusaidia sana, maana tulikuwa tuna uhaba wa vitanda, wengine walikuwa wanalala chini, wengine wanalala kwenye vitanda, kwa wengine walikuwa wanalala sehemu moja, lakini kupatikana kwa hivi vitanda itatusaidia, kila mtu atakuwa analala kwenye kitanda chake. Tunawashukuru sana kwa kutetea hivi vitanda. Tunaomba, lakini tena tuna uhaba wa viti, tunaomba kama ikiwezekana mtusaidie kuleta tena viti, maana kuna uhaba wa viti na meza.
Tunashukuru kwa uwepo wa vitanda hivi kwa sababu kabla ya kuwepo kwa vitanda hivi tulikuwa tunalala chini kama hostelers, lakini kwa kuwa tumepata vitanda hivi tunaamini kwamba tutalala vizuri pia na tutasoma kwa bidii na matokeo yatakuwepo mazuri kwa sababu ya maradhi yaliyoletwa hapa. Tunashukuru sana kwa uwepo wa vitanda hivi.
Kutoka hapa katika shule ya sekondari ya Pasiansi iliyopo manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza, katika makabidhiano ya msaada wa vitanda 20 pamoja na viti 20 vilivyotolewa na mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi Leonard Qwihaya. Mimi ni Mabere Makubi, Tanzania Habari.